Hali gani mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo ya Medi Habari, hususan Medi News yenye mkusanyiko wa zile ripoti za habari na matukio mbalimbali kutoka mikoa tofauti tofauti hapa nchini, lakini pia hata nje ya nchi. Ikiwa ni Disemba mosi 2024, tukikuletea mkusanyiko wa zile habari ambazo zimeripotiwa na wanahabari wetu kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini, lakini pia hata nje ya nchi. Mimi jina langu ni Hamza Msaji ambaye nimekuandalia mkusanyiko wa yale yote ambayo yamejiri katika saa 24 zilizopita, lakini pia hata zile saa 24 zijazo. Yote hayo utapata kuyahabaini hapa ndani ya Medi News. Bila kupoteza wakati, tuungane na wanahabari wetu katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini.
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema marehemu Dr. Faustin Ndugulile alikuwa kiongozi mwenye nidhamu, rafiki wa kila mtu na kiongozi aliyeweza kutetea vyema maslahi ya taifa. Makamu wa Rais amesema hayo alipofika nyumbani kwa aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, Dr. Faustin Ndugulile Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuifariji familia pamoja na waombolezaji wote. Makamu wa Rais amewaombea faraja na moyo wa uvumilivu wote walioguswa na msiba huo. Amewashukuru wote walioshiriki katika kuifariji familia wakati huu wa kipindi kigumu kwao na kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kushirikiana katika nyakati mbalimbali zikijitokeza katika majonzi ikiwemo za majonzi na furaha. Aidha, amesema inapaswa kuendelea kumshukuru Mungu kwa maisha ya Dr. Ndugulile hapa duniani. Ameongeza kwamba ni vyema kwa Watanzania kuendelea kuishi vizuri na ndugu na majirani. Akiwa nyumbani hapo, Makamu wa Rais amesali pamoja na ndugu, jamaa, familia na marafiki kumwombea kwa Mungu marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Medi News, Dar es Salaam.
Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amefanya ziara halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama mkoani Shinyanga kukagua ujenzi wa madaraja pamoja na kuzungumza na wananchi wa Bugomba kwenye mkutano wa hadhara. Ziara hiyo imefanyika Novemba 30 mwaka huu ikiongozwa na Waziri Bashungwa pamoja na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anamringi Macha. Bashungwa amesema Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mfumo maalum wa kurudisha miundombinu iliyoathiriwa na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya ametenga kiasi cha shilingi bilioni 868 kwa nchi nzima kukarabati barabara na madaraja korofi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 14.5 zimetolewa kwa halmashauri ya Ushetu kwa ajili ya kukarabati madaraja manne yaliyoharibiwa na mvua ikiwemo daraja linalounganisha Ushetu na Geita. Fatma, Medi News.
Serikali imetenga shilingi bilioni 2.9 kwa ajili ya ukarabati wa Chuo cha Mafunzo ya Utabibu Maswa COTC mkoani Simiyu. Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel ameeleza kuwa ukarabati huo unahusisha ujenzi wa hosteli na miundombinu mingine muhimu ili kuimarisha chuo hicho kilichoanzishwa mwaka 1974. Dr. Mollel ameongeza kuwa COTC ni nguzo muhimu katika maendeleo ya sekta ya afya. Amesisitiza umuhimu wa kutoa elimu bora kwa vitendo kwa wanafunzi wa fani za utabibu ili kuandaa vizuri kwa ajili ya kuhudumia jamii. Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Hangwa Hangwa amebainisha pia changamoto ya upungufu wa watumishi kuwa inakikabili chuo, huku wahitimu wakitoa shukrani kwa serikali kwa jitihada za kuboresha sekta ya afya. Makrina Namara, Medi News, Simiyu.
Taasisi ya elimu nchini imewataka wakufunzi na wanafunzi wa vyuo vya elimu kutekeleza kwa vitendo yale yaliyoainishwa katika mitaala mipya iliyoboreshwa. Mitaala hiyo imejumuisha ujuzi wa fani mbalimbali kupitia masomo ya ufundi stadi. Afisa mdhibiti ubora wa halmashauri ya wilaya ya Muleba, Josephat Joseph, ameeleza hayo alipokabidhi vitabu 885 vya mtaala mpya kwa chuo cha ualimu Katoke wilayani Muleba, Kagera. Mkuu wa chuo hicho Michael Ntwale ameishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza ahadi ya kuboresha mitaala ya shule za msingi na sekondari. Amesema mtaala huo ukifundishwa ipasavyo utasaidia vijana kuajiriwa na kujiajiri. Taasisi ya elimu imechapisha zaidi ya vitabu 126,000 vya kufundishia mitaala mipya na vitabu 27,800 kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaojiunga na mafunzo ya ufundi kote nchini. Rutiendu, Medi FM, Kagera.
Kuelekea kilele cha maadhimisho ya UKIMWI duniani ambayo hufanyika Disemba 1 kila mwaka, Chuo cha Uhasibu Arusha IAA kimetoa semina elekezi kwa wanafunzi ndani ya chuo hicho juu ya namna sahihi ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo. Akizungumza wakati wa semina hiyo, kampasi meneja Dr. Grace Temba amesema kuwa kuwapa wanafunzi elimu tu ya kuachana na visababishi vya UKIMWI haitoshi kukabiliana na ugonjwa huo na kwamba kuna haja ya wanafunzi kuanza kupewa elimu ya kujengewa uwezo wa kujitambua kwanza. Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma kwa wanafunzi Peter Mngala amewataka wanafunzi kujenga utamaduni wa kupima afya mara kwa mara ili kutambua hali za afya zao, kuzungumza na wazazi au walezi kuhusu matatizo ya kiafya yanayowakabili, kutowanyanyapaa waathirika wa ugonjwa huo na kuwa mabalozi wazuri kwa kutoa elimu kwa jamii dhidi ya maambukizi ya UKIMWI. Waziri wa Afya Serikali ya Wanafunzi Chuo cha Uhasibu Arusha, Angel Zakaria ameshukuru uongozi wa chuo kwa kuwapatia semina hiyo na kusema kuwa wataendeleza utaratibu wa kusambaza kinga na kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo maeneo ya chuo ili kuhakikisha kila mwanafunzi anapata na anajikinga na UKIMWI. Nao baadhi ya wanafunzi wamesema kuwa watahakikisha wanatumia ipasavyo elimu ya kujikinga na UKIMWI walioipata kutoka kwa wataalamu wa afya walioandaliwa na chuo kwa ajili ya kuwapatia uelewa na namna sahihi ya kupambana na kudhibiti UKIMWI. Joel Kilumile, Med News, Arusha.
Rais wa Kenya William Ruto ametangazwa rasmi kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, akichukua nafasi hiyo kutoka kwa Rais wa Sudan Salva Kiir Mayardit ambaye amemaliza muda wake. Uamuzi huo umetangazwa katika mkutano wa 24 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC jijini Arusha leo Novemba 30, 2024. Itakumbukwa Salva Kiir alitangazwa kushinda nafasi hiyo Novemba 24, 2023 kwenye mkutano kama huu ambao pia uliridhia nchi ya Somalia kujiunga na EAC na kuwa mwanachama wa nane wa jumuiya hiyo. Amon Ngonyani, Medi News, Kenya.